Jina viongozi. Hebu tuwapigie makofi moja kwanza, makofi moja. Pima nusu kilo, pima nusu kilo. Pima kadogo nusu kilo. Pima kwanza nusu kilo. Nusu kilo funga. Sawa sawa. Iko hivi. Vile mko hapa hivi, hao wote ni viongozi. Na vile mko hapa ni viongozi, ningependa sana. Nimeshangaa sana sisi kama vijana. Kwa sababu vijana tunakuwa sisi ndio tuko na energy. Ni sawa. Ni sawa tunakuja.
So tutoe hiyo divide and rule, alafu kitu kingine. Saizi hapa London, nini tunahitaji kama si empowerment? It's only empowerment. To empower my youth wote. Na tuko na opportunity. We have industry area. We have every facility iko hapa hivi London. Ina serve the entire county. So kama MCA, mimi changamoto kwako pia. Naweza kushikilia bado na mawazo. Unaona? Tafuta, ingia kwa leaders, ingia kwa PTA, ingia kila mahali.
Sambaza amani, ebu sikiza.
Hello?
Sambaza amani, ewe mwenzangu.
Another thing, tuko na showground. Let's use showground vizuri.
Upendo jambo la maana, tena inafukuza laana. Usimchukie mwenzako na kumdharau, mwoneshe upendo kwa hiyo sura yako. Chuki haileti amani, wacha tusambaze upendo, ivume kama upepo. Vita haifai kwa jamii, upendo ndio inafaa kwa jamii. Upendo ndio inafaa kwa jamii.
Amani na upendo kila kona natambua, mimi nataka amani. Tunashare mvua na jua na tusipende vurugu. Sambaza amani, ebu sikiza. Sambaza amani, ewe mwenzangu. Sambaza amani, ebu sikiza. Sambaza amani, ewe mwenzangu.
God, niko kwenye safari, ninaamini nitafika. 'Cause we Jalali haulali, majirani wa kibanana, mi nang'ang'ana kuwapa hope ya amani. God, tupanguze machozi, tukiproclaim hii mtani ya Yesu, Yesu wa amani. Tazama John 14:27, na wachieni amani.
Sambaza amani, ebu sikiza. Sambaza amani, ewe mwenzangu. Sambaza amani, ebu sikiza. Sambaza amani, ewe mwenzangu. Tunashare jua na mvua, mwangaza na hata giza. Tupendane, tuelewane na tuishi kwa amani. Tunashare jua na mvua, mwangaza na hata giza. Tupendane, tuelewane na tuishi kwa amani.
Oversight ile goal yenye mbunge anafaa kuestablish. So I'm gonna establish a goal for young people. Second one, hii public participation tunaileta kwa mtandao. Ndio tunajua hamna time nyinyi ma Gen Z ya kukuja kwa public participation kwa ground, mnaileta kwa mtandao so that you're able to
For over 2 years mpaka nikaenda retire after kumaliza shule. Nitawaambia the reason why vijana wengine wana benefit. Yeah? Mimi nashangaanga mbona huyo MP akipita hapa juzi tuliona mpaka kazi analeta watu wengine wafanye hapa kazi. How? Alafu ya kustua unaona tu mtu amekuja ametoka sijui penye ametoka sijui nani alimfundisha communication, anakuja anatuandikia kwa group ati hizi project si MCA. Unashangaaje? Unashangaaje? Wewe kama MCA tulikuweka ukuwe watchdog wetu, ulifanya nini? Ulifanya nini? Unajua, we need to have an honest conversation hapa, kwa sababu hakuna vile unaweza mtuma mtu wako atuandikie kwa mtandao atuambie ati hii kazi.
startup, we